Wenyeji kutoka jamii ya Watachoni wamejitwika jukumu la kuhifadhi eneo ambalo shughuli za jandoni hutekelezwa kwa kupanda miti. Clinton Lichuma ni mwelekezi wa kundi hilo linalofanikisha shughuli hiyo.
Lichuma Foundation is a foundation that we bring people together to conserve the environment through planting of trees, especially the indigenous trees. It never started today. It was an idea that we had for some time. We planted trees in schools, we planted trees in near river banks, we planted trees in Samburu.
Kulingana na kauli yake, wananuia kutunza mazingira na pia kuhifadhi tamaduni zao, huku akieleza kuwa kupitia shughuli hiyo wenyeji watanufaika pakubwa kupitia miti hizo.
If you bring conservation of our environment and our culture, if you combine them, we form a good force. So if you look here, we've planted around 500 trees. Around 200 trees were supported by Spangberg, of which the one of our supporters, and also as a family, we came up together. We saw that it's good that we plant something here. It is something that we shall be doing it every year on 27th.
Wazee wa kijiji kutoka jamii hiyo wamefurahishwa na mradi huo, wakiwarai waanzilishi kuendeleza shughuli hiyo, kwani inajenga mazingira mazuri ya kuendeleza shughuli za kitamaduni.
We are planting these trees so that this cultural side should never perish. It will remain here for years and years.
Furaha yangu ni kwamba mahali hapa tumeitenga kuwa kama cultural center. Festival yote ambayo Watachoni tutakuwa nafanyia hapa. Na hiyo nataka niseme asante kwa wale ambao walibuni hii na wale ambao walichangia kazi hii. Nataka Mungu akipenda huu mradi uweze kuendelea mbele. Maanake Watachoni wanapokuja mahali kama hapa, hawafanyie mahali ambayo iko tambarare, inawakinga wasi ndio watu wengine wasiwaone. Manake inakuwa sherehe kubwa sana kwa watoto wao.
Aidha, vijana wametumika kufanikisha shughuli hiyo, kwani wao ndio watakaonufaika siku za usoni.
Nilihusisha vijana kwa hii shughuli sababu hao ndio wata benefit kwa hii miti. Wazee wanapanda, lakini wengi wata enjoy hii benefit ya miti, because ukiangalia vizuri miti zenye mimi nakaa chini yake ni huyu mzee Lichuma alipanda.
Hata hivyo, muungano huo wa Lichuma Foundation imewaleta pamoja wachezaji soka huku wakiwahimiza kupanda miti katika jamii, kwani ndilo hitaji la Rais wa taifa la Kenya William Ruto.
My encouragement to all of us, institutions, learning institutions, homes, private homes, public markets, let's plant trees because we are going to help the or support the government where the president said about planting of trees to come to around 15 billion trees.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.